Nikukaribisha tena mpenzi mtazamaji wherever you are, karibu sana katika mwaka mwingine tena huu mpya wa 2024 na heri ya kuona mwaka 2024, na as long as Mungu amekupa neema kuona 2024 means bado kuna ushindi mbele yako, bado kuna kitu cha ziada ambacho Mungu amekupa kwacho cha wewe kuendelea kukaa katika huu ulimwengu. Kwa hiyo hongera sana kwa kuweza kuona mwaka 2024. Na leo kipindi tukiwa tunaanza mwaka kabisa, zikiwa hizi tarehe za awali kabisa za mwaka 2024, I wish angalau tujifunze mambo matano, vitu vitano ambavyo unaweza ukavifanya ambavyo vinaweza vikafanya mwaka wako uwe mzuri. Yeah. Tunapozungumzia mwezi Januari tunazungumza ni msingi wa miezi 12 ijayo. So how you treat January it's determine your year. Umeona namna unavyoifanya Januari yako ama vitu ambavyo unavifanya ndani ya Januari vinaweza vikatambulisha mwaka wako mzima. Ni sawasawa tu unavyoitreat asubuhi yako ama unavyoitreat Jumatatu yako, ndivyo inavyoweza ikatambulisha wiki lako zima. The same tu unavyoitreat Januari, vile vile ndivyo ambavyo unaweza ukaweza kuutambulisha mwaka wako mzima. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye, kupitia hivyo vitu vinaweza vikakupa credit nzuri ili uweze kuwa na mwaka ulio bora ama kuwa na mwaka ulio mzuri zaidi. Na leo natamani nivitaje vitu hivyo vitano na kuvielezea angalau kwa uchache ambavyo naamini vitakuwa na faida kubwa na manufaa makubwa katika maisha yako ya kiroho pamoja na ya kimwili. Jambo la kwanza ambalo leo natamani watu wafahamu ama walijue, I need people to understanding kwamba unapoanza mwaka ni muhimu kuwa na mipango, kuwa na malengo, lakini kuwa na mikakati. Je, niweke vizuri. Unapoanza mwaka lazima uwe na malengo kwa maana ya goals, lazima uwe na mipango kwa maana ya plans, lakini vivyo lazima uwe na strategic mipango kazi kwa maana ya mikakati ili uweze kufanya mambo yako katika usahihi na katika hali iliyokuwa nzuri. Na ndio maana ukienda kwenye kile kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza, maandiko ya Mungu yanasema kama ifuatavyo. Mithali ile sura ya 16, Mithali sura ya 16 mstari ule wa kwanza, utakutana pale na maneno yanayosema kama ifuatavyo. Mithali sura ya 16 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema hivi: maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi huwa mara zote linatoka kwa Bwana. Means unapoanza mwaka, Mungu anatarajia kukuona ukiwa na plans. Ukiangalia hili neno maandalio kwenye Biblia za Kiingereza nasema man's plans, manake mipango ya mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anachokuja ni kuiverify. Mungu anachokuja ni anaithibitisha katika ile mipango ambayo wewe uko nayo. Na ndio maana nikasema jambo la kwanza la msingi na la thamani ambalo unapaswa kuwa nalo unapoanza mwaka ni lazima hakikisha una malengo, una mipango, una mikakati. Malengo mara zote tunasema ni statement ambazo mtu anakuwa nazo, desire, anakuwa na ile tunasema ambitions, natamani nifanye 1 2 3 4 5, lakini when we came to mipango ama plans, tunazungumza hii tunasema ni vitu ambavyo viko documented. You write down, you put it down, unaandika chini kwamba utafanyeje. Okay, unataka kujenga, unajenga nyumba namna gani, inafananaje, ikoje. Tunapokuja kwenye mikakati sasa ni action plan, maana yake ni kuingiza kitu katika tunasema ni implementation, utekelezaji. Mikakati inakupa kutekeleza kitu. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi mara zote waga linatoka kwa Bwana. Kwa hiyo Mungu akija kwenye Januari anakutarajia wewe, ananitarajia na mimi, lazima niwe na plans, lazima niwe na goals, lazima niwe na strategics ambazo zitaniwezesha mimi namna ya kutembea, kwa sababu Mungu akija anabariki, ama Mungu akija anaachilia uthibitisho wake katika vitu ambavyo tayari mimi niko navyo. Kwa sababu most of the people they think kwamba Mungu anaweza katoka juu mbinguni akaja kuwapa watu 1 2 3 4 5. Lakini Waefeso 3:20 Biblia inasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko yote tuyawazayo ama tuyatendayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Mungu ametuamini akaweka nguvu zake ndani yetu, akaweka kila tunachokihitaji ndani yetu, na kwa sababu hiyo anatarajia kutuona tayari tukiwa na structured material. Lazima tuwe na vitu kwamba okay, hii 2024 nitafanya 1, 2, 3, 4, 5. Ndio tunasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Mungu anakuja kuverify, Mungu anakuja kuthibitisha kile ambacho wewe umekwisha kukipanga. Kwa hiyo unapoanza mwaka huu wa 2024, ni matumaini ya kwangu na ni tegemeo la kwangu kukuona ukiwa na malengo, ukiwa na mipango, but also ukiwa na mikakati, namna gani ambavyo unaweza ukatimiliza mambo ya kwako. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo unapaswa kulifanya pale ambapo Mungu anakupa neema kuanza mwaka mpya, lazima upate muda wa kufunga na kuomba. You should get a time to fast and pray. Na hii utaipata kwenye kile kitabu cha Ezra, Ezra sura ile ya 8 mstari ule wa 21. Ezra sura ile ya 8 mstari wa 21. Mwalimu Logo unaweza kunitafutia hapo Ezra sura ile ya 8 mstari ule wa 21, 8:21. Wow. 8:21 kitabu cha Ezra. Maandiko ya Mungu yanasema kama ifuatavyo. Ezra 8:21. Ezra 8:21. Ezra 8:21. Okay. Biblia kutoka kwenye kile kitabu cha Ezra 8 sura ya 8 mstari wa 21, maandiko yanasema ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza. Fasting inampa mtu kujinyenyekeza. Unapofunga mwanzoni mwa mwaka, Ezra 8:21 maandiko yanasema kufunga kwako kunakupa kujinyenyekeza. Yaani unaona kwamba mwaka huu pasipo Mungu mimi hakuna ninachoweza. That is number one. Lakini anaendelea mbele anasema kujinyenyekeza mbele za Mungu. Alafu anasema na kutafuta kwake njia iliyonyooka. Ezra alipofika kwenye mto Ahava, mto Ahava kwetu leo ni Januari. Alichofanya akaliamuru kundi lote lifunge. Namba moja, wafunge kwa sababu gani? Wafunge kwa sababu wajinyenyekeze mbele za Mungu. Kwa Januari lazima upate muda wa kufunga, inategemea mfungo wa siku 3, siku 7, 21, kwa kadiri vile Mungu atakavyokuongoza. Kufunga ili kujinyenyekeza mbele za Mungu, ili iweje? Tupate njia iliyonyooka. Sikumbuki ni wapi, lakini kwenye Biblia kuna mtu mmoja akamwambia mtu, akamwambia mwingine, akamwambia kwa maana njia hii hatujawahi kuiendea. Yaani hatukuwahi kupita kwenye hii njia. Na kwa sababu hatukuwahi kupita kwenye hii njia, we need the hand of God. Tunahitaji mkono wa Mungu ili uweze kutupitisha kwenye hii njia. Kwa hiyo nina uhakika hata Ezra alipofika kwenye mto Ahava alilikusanya kundi zima na akamwambia, we have to fast, lazima tufunge kwa sababu njia tunayoiendea hatujawahi kuipitia hii njia. Ili iweje? Tujinyenyekeze. Namba moja. Namba mbili, tutafute njia iliyonyooka. 2024 ni mwaka ambao we have never been in this year. Hatujawahi kuwepo kwenye huu mwaka. So when we fast and pray, tunachotafuta ni kujinyenyekeza mbele za Mungu. Vile vile tunachotafuta ni kuitafuta njia iliyonyooka. Kama kuna njia iliyonyooka, unajua kuna njia iliyopinda, kama ambavyo kuna njia iliyopana na njia iliyo nyembamba. Kwa hiyo Ezra anasema lazima tuitafute njia iliyonyooka kwa ajili ya nini? Kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya kwetu sisi wenyewe. Na anasema kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali yetu yote, kwa ajili ya kwako wewe binafsi, kwa ajili ya familia kwako ama watu wa nyumbani mwako, lakini Biblia inasema vile vile kwa ajili ya mali yako yote. Kwa hiyo ni utamaduni ambao inapaswa tuwe nao kila tunapoanza mwaka, kwa sababu Januari kama nilivyosema ni msingi. Kwa hiyo kufunga na kuomba kunakupa kujinyenyekeza mbele za Mungu, kunakupa kuitafuta njia iliyonyooka, kunakupa kujitafuta kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya kampuni yako, kwa ajili ya taasisi yako, kwa ajili ya ukoo wako, kwa ajili ya kila kitu ulichokuwa nacho, kwa sababu hatujawahi kuwa na 2024. Mungu ametuweka ndani ya 2024. Yaliyo mbele yetu, we are too much blind. We doesn't know anything which is ahead of us. Hatujui chochote kilichopo mbele yetu. Kwa hiyo kufunga na kuomba mwanzoni mwa mwaka, manake we humbled ourselves, tunanyenyekeza nafsi zetu, tunanyenyekeza mioyo yetu kumwambia Mungu hatujawahi kuingia ndani ya huu mwaka, kwa hiyo tunafunga utupe njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka kwenye biashara, njia iliyonyooka kwenye kazi, njia iliyonyooka kwenye taasisi, njia iliyonyooka kwenye kampuni, njia iliyonyooka kwenye familia, njia iliyonyooka kwenye huduma, njia iliyonyooka kwenye kipawa na karama and everywhere, na kwenye kila kona kuitafuta njia iliyonyooka. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kuanza mwaka kwa kufunga, kwa sababu fasting inakupa njia iliyonyooka. Na kumbuka kama nilivyozungumza hapo awali kwamba tunaanza na malengo, tunaanza na mipango, vile vile tuna mikakati. Muona mtumishi wa Mungu, tuna mikakati vile vile. Lakini kwenye malengo, mikakati na mipango lazima vile vile iombewe. Kwa hiyo kwenye kufunga kwako na kuomba kwako, vile vile unakuwa una include mipango, malengo na mikakati ambayo uko nayo ambayo unatamani kuifanya ndani ya mwaka 2024. Na kwa sababu hiyo tunasema Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo Mungu. In the beginning God. Manake kwenye mwanzo wa kitu chochote namba moja anayetakiwa kuwa ni nani? Ni Mungu. Yeah. In the beginning God, hapo mwanzo Mungu. Manake kwenye chochote tunachokiendea within this year, kabla ndo kwanza tuko kwenye tarehe za awali za mwaka huu, kwenye chochote, kwenye lolote tunalolifanya, God should be number one. Mungu lazima awe namba moja. And this is why we fast, we pray, kwa sababu we wish God to be number one in everything we did. Kwenye chochote kile tunachokifanya tunatamani Mungu awe namba moja. Lakini kwa nini tunafunga? Mithali 17:21 Biblia inasema namna hii haiwezekani pasipo kufunga na kusali. Biblia nyingine zinasema Mathayo 17:21, namna hii haiwezekani pasipo kufunga na kufanyeje? Na kuomba. Umeona? Kwa hiyo kumbe kuna vitu ambavyo hatutaweza kuvifanya ndani ya mwaka huu except we fasting and we pray. So it is my prayer ni kumwomba Mungu kwa ajili ya kwako kwamba jambo la pili baada ya kujua malengo, mipango na mikakati ambayo uko nayo, namba mbili, make sure unapata wakati wa kufunga na kuomba, kwa sababu kuna vitu hautaweza kuviendea kwa nguvu zako binafsi. You should fast and pray. Lakini jambo la tatu ambalo unatakiwa kulifanya ndani ya mwanzo wa mwaka ama kipindi mwaka unaanza, lazima uwe tunasema maombi ya matamko, declaration prayer, wengine wanaita prophetic prayer. Unapoanza mwaka specifically katika mwezi wa kwanza, yaani January, you should have declaration prayer, ama tunaita prophetic prayer, maombi ya matamko, maombi ya kinabii. One thing I do believe in my life ni pamoja na maneno, na maneno ni usafiri ambao unasafiri, Mwalimu Malogo. Word used to transfer from one place to another place. Lakini vile vile maneno ikumbukwe ndio usafiri wa kiroho. Mimi leo niko Januari, ninao uwezo wa kulituma neno Disemba ya mwaka huu na likafika kabla mimi sijafika Disemba. Na ndio maana nasema moja ya kitu muhimu ambacho watu wanatakiwa wakifanye kwenye mwezi huu ni declaration prayer, maombi ya matamko ama prophetic prayer, ama wengine wamezoea kuita maombi ya ukiri. Ile confessions prayer kwamba okay, ninatamka hii itakuwa hivi, hii itakuwa hivi, biashara yangu itakuwa hivi. Katika tafsiri nyingine, unautengeneza mwaka kwa yale maneno unayoyazungumza kutoka kwenye kinywa chako. You create a year. Unautengeneza mwaka vile ambavyo wewe unataka, unauunda mwaka vile ambavyo wewe unataka. Ni kitu ambacho watu wengi hawajui, lakini Mithali 18:21 maandiko yanasema, Mithali 18:21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yao. Maana yake katika Januari, maneno yako unayoyazungumza Januari, uwe na uhakika yatakuja Februari na miezi mingine yote inayokuja. Lakini Marko 11:23 maandiko yanasema, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, asiwe na shaka moyoni mwake, bali aamini yale ayasemayo yamekwisha kutukia na yamekuwa ya kwake. Uwe na uhakika chochote unachokizungumza katikati ya Januari.
Lazima kitakuja kutokea, kwa sababu Biblia inasema yeyote atakayeuambia, kuuambia maana yake you say a word. Nini unasema kuhusiana na biashara yako? Nini unasema kuhusiana na kazi yako? Nini unasema kuhusiana na watoto wako? Nini unasema kuhusiana na ndoa yako? Nini unasema kuhusiana na hali yako ya kiuchumi? Nini unasema kuhusiana na hali yako ya afya? Nini unasema kuhusiana na mazingira yaliyokuzunguka? Nini unasema kuhusiana na ndoto na maono na mipango na hatima ambazo Mungu amekupa? Uwe na uhakika chochote utakachokizungumza Januari, unapanda kama mbegu, maneno yako yanafanyika kama mbegu kwa ajili ya miezi yote iliyobaki. So lazima uwe na moment tunaita declaration prayer, maombi ya matamko. Lazima uwe na wakati wa kuwa na maombi, prophetic prayer. Na usione shida kutamka vitu ambavyo haviko. Usione shida kutamka figa ya hela ambayo inawezekana kwenye akaunti hauna. Usione shida kutamka madili makubwa ambayo inawezekana hata huyo mtu ambaye unatakiwa kwenda kumapproach akupe hilo dili kwa ajili ya kampuni yako au biashara yako huna uhusiano. Usione shida, kwa sababu Biblia inatuambia chochote utakachozungumza kuna matunda yanayosababishwa na kazi ya midomo yako. Whatever I speak, whatever you speak, it shall come to pass. Chochote kile unachokisema lazima kitakuja kutokea as you say. So make sure at this January you have a moment of declaration. Speak it. Zungumza. Biblia inasema yeye asiye na wana, yeye aliye tasa aseme nina watoto wengi. You have to speak. Sema. Nilikuwa na mtumishi wa Mungu Mwalimu Emmanuel Malogo and we were closing by kwenye kitabu cha Mwanzo, by the way, tukawa tunaona the way God speaks some stuff and things used to tend. So we have the same ability. Yesu anaondoka anasemaje? Kama vile Baba alivyonituma ndivyo na mimi nawatuma ninyi. Maana yake the same ability he was given by his father is the same ability we have been given by him. Uwezo ule ule ambao baba yake alimpa ndo uwezo ule ule ambao yeye ametupa sisi, kwa sababu anasema kama Baba alivyowatuma ndivyo na mimi nafanyeje, nawatuma. Maana yake uwe na uhakika utume aliopewa na baba yake ametuachia sisi. So vitendea kazi vyote Yesu alivyokuwa anafanya navyo kazi kwenye ulimwengu ametupa na sisi pia. Moja ya kitendea kazi ilikuwa ni kuzungumza, kwa sababu ukisoma hii Luka 11:23 ilikuwa ni baada ya kuukuta mtini ambao mti aina ya mtini ulikuwa hujazaa matini, ndivyo Biblia inavyozungumza. Na alivyoona hujazaa aliulaani, akaulaani unyauke. Na Biblia inasema baadaye walivyopita wanafunzi wake, Petro akamwambia, tazama ule mti ulioulaani umenyauka tayari. Ndipo alipowaambia kwamba yoyote mtakayo yasema, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, asiwe na shaka moyoni mwake, bali amini yale aliyosema yamekwisha kutukia. Mungu anachotamani ni kutokuona shaka. Na nawaga nawaambiaga watu, imani huwa inafanya kazi moyoni wakati akili zina mashaka. I repeat it again. Imani huwa inafanya kazi moyoni wakati akili zina mashaka, kwa sababu Biblia inasema yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe wapi? Baharini, asiwe na shaka wapi? Moyoni, sio kwenye akili zake. Manake mara zote matendo ya kiimani yanapo take place, yanapokuwa yanafanyika, uwe na uhakika akili za kwetu zinakuwaga na mashaka, lakini mioyo. Na ndio maana Biblia inasema kwa moyo tunaamini na kwa kinywa tunakiri. Maana yake ni vitu ndo mahali ambapo imani inatendeshwa kazi. Utendaji kazi wa imani upo kwenye moyo wa mtu. Kishaaminika kwenye moyo, then kinakuja kwenye kinywa. When you speak it out, it doesn't matter circumstances ambazo zinakuzunguka, watu wanaokuzunguka, opinions za watu wanaozungumza kuhusiana na wewe, lakini as long as you believe onto your heart and you confess onto your mouth, uwe na uhakika things used to happen. It shall come to pass as you say. So get time, pata muda wa kutamkia mwaka wako, pata muda wa kuzungumza vitu ambavyo, na Biblia inatuambia imani inao uwezo wa kutamka yasiyokuwako kana kwamba amekuwako. This means if you want to create something, kama unataka kuumba kitu ambacho hakipo ili kiwepo, anza kukiongea. Sijajua kama watakatifu wananielewa, lakini natamani kuwaambia kama kuna kitu unakitamani mwaka huu kiweze kutokea na hakipo, by the way, kiko ndani ya moyo wako, kiko kwenye fikra na maono na mavision ambayo Mungu amekupa, keep on talking, kwa sababu kuzungumza ama kusema ni moja ya njia ambayo inazaa vitu visivyokuwako vinatokea in existence. Kwa hiyo hiyo ni namna yetu ya tatu, namna yetu ya tatu. Lakini namna yetu ya nne ambayo ningetamani, ama jambo letu la nne ambayo unapaswa kulifanya kipindi mwaka ukiwa unaanza, hakikisha unapata neno ambalo linakupa mwelekeo. It's give you direction. Na hapa nizungumze, tuna maneno ambayo hata mimi kanisani kwangu mchungaji wangu amenipa neno la mwaka la mchunga, ameni la kanisa letu. Kwa hiyo kuna yale maneno ambayo tunayapokea makanisani mwetu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao wanatupa maneno mazuri kwamba huu mwaka utakuwa ni mwaka fulani, huu mwaka utakuwa ni mwaka fulani, huu mwaka utakuwa ni mwaka fulani, huu mwaka utakuwa ni mwaka wa hivi. It's something good. Na kumbuka huo ni ufunuo wa kanisa zima. Hiyo ni revelation ambayo Mungu anaitoa kwa kanisa zima. Uwe na uhakika kuna ufunuo ambao mtu anaupata personal. Kuna ufunuo wa mtu binafsi. I've been talking to you yesterday kwamba mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu kwa muda wa miaka 12 alipata ufunuo binafsi. Alisikia Yesu amemponya Bartimayo baada ya kumwambia unataka nini? Nataka nione. Akamwekea mkono akaona. Akasikia Yesu akamponya mtu fulani, nani? Lazaro, alikuwa yuko ndani ya kaburi siku ngapi? Siku 4, ananuka anaoza. Akaita Lazaro, njoo utoke. Yesu aliponyaje? Aliponya baada ya kumwekea mtu mkono akapokea uzima. Baada ya kumwekea mkono akapokea uzima. Mwanamke hakutaka kwenda na formula ya Lazaro, hakutaka kwenda na formula ya Bartimayo, hakutaka kwenda na formula ya mtu aliyeambiwa enenda kwa maana umesamehewa dhambi zako na ukoma ukamwisha. Alienda na personal revelation kwamba nikishika pindo la vazi la Yesu itapona. Kwa hiyo nazungumza kuna ule ufunuo ambao unakuwa ni ufunuo wa jumuiya, public revelation. Yaani kwamba okay, ukitaka kupona lazima nikuwekee mkono. Ukitaka kupona ni lazima tufanye kitu fulani. Yaani kuna zile tamaduni kwamba lazima utapita mbele uombewe, lazima utafanya hivi ufanye hivi, lazima utafanya hivi ufanye hivi. Hizo tunaziita ni public revelation. Lakini kuna zile personal revelation. Nikasikia shuhuda ya mama mmoja akasema, mimi sitapita mbele mtumishi aniwekee mkono aniombee, lakini nitasubiri akiondoka. Nina uvimbe kwenye tumbo, kwa hiyo nitaenda nitalala pale mtumishi anapokanyaga kanyaga, akiondoka nguvu za Mungu zinabaki pale. Kwa hiyo nikilala pale nitapokea uzima. Na kweli yule mama uvimbe ukafanyaje? Ukatoka. Tunaita hiyo ni personal revelation. So nini natamani kuzungumza kwenye hii, lazima uwe na neno binafsi. Ukiachana na neno ambalo limetamkwa na kiongozi wako wa kiimani kanisani kwako, lakini vile vile lazima uwe na muda binafsi, kwa sababu Mungu kuna namna ambavyo atakupa neno lako binafsi. Wewe kama mfanyabiashara, wewe kama mfanyakazi, wewe kama mtu wa huduma mahali fulani, wewe kama mtumishi, kuna ile personal revelation. Kuna namna Mungu atajifunua kwako, kuna namna Mungu atajitambulisha kwako, na akikupa hilo neno, hilo neno linakuwa mwangaza kwa ajili yako wewe mwenyewe binafsi. Ndio maana Zaburi 119 mstari wa 105 Biblia inasema, Zaburi ile 119 mstari wa 105, natamani nisome huo mstari hapa. Zaburi ile 119 mstari wa 105, Zaburi ya 119 mstari ule wa 105, nataka nisome huo mstari. Asante sana. Zaburi ya 119 na mstari ule wa 105, 105. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga kwa njia yangu. Neno lako, neno la Mungu. Mungu anapojifunua private, neno lake linakuwa ni taa ya miguu yako, lakini na ni mwanga wa njia zako. Kwa there is a certain way, hakuna namna ambavyo unaweza ukamove kama hauna personal revelation, neno binafsi la kusimamia mwaka huu mpya ambao by the way Mungu ameweza kutupa wa 2024. Lakini nitamaliza na kuzungumza kitu cha tano. Kitu cha tano ni hiki: pata muda wa kutoa sadaka kwa ajili ya mwaka huu. Sadaka ambayo utaitoa inawezekana ni kanisani kwako, inawezekana ni kwenye watu wenye mahitaji maalum, vituo vya watoto yatima, watu wasiojiweza, inawezekana ni mahospitalini. Find a place, tafuta eneo ambalo utapeleka sadaka, ili unamwambia Mungu, ninapoanza mwaka huu ninaanza kwa kukutolea sadaka, na utakuja kuniambia hivyo vitu lazima vitafanya kazi kwenye maisha yako, kwa sababu Biblia inatuambia wazi kabisa kuna vitu vinawezekana kwa sababu someone is offering. Waga ninawaambiaga watu kuna vitu viwili tu ambavyo vilifanya mbingu zifunguke. Kuna mambo mawili tu ambayo yanafanyaga mbingu zinafunguka kwa ajili yako. Mbingu huwa zinafunguka kwa sababu kuna mtu anaomba. Lakini namba mbili, mbingu huwa zinafunguka kwa sababu kuna mtu ametoa sadaka. When someone praying, when someone offering, uwe na uhakika mbingu zinafunguka kwa ajili ya kwako. Kwa hiyo haya ni mambo matano. Mambo haya matano kama nilivyokuelezea, lazima uwe na wakati wa kuwa na malengo, mipango na mikakati, lakini pata wakati wa kufunga, pata wakati wa kufanya maombi ya matamko, prophetic prayer, maombi ya ukili, lakini vile vile lazima uwe na neno binafsi la kusimamia. Mwisho kabisa, pata muda wa kutoa sadaka. Then baada ya hapo, mimi ninakutakia heri ya mwaka mpya. Ukitembea kwenye mambo haya matano, uwe na uhakika Mungu atajionyesha kwa namna tofauti na ya ajabu na ya kipekee. Na naomba niombe kwa ajili yako. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ananitazama na kunisikiliza. Asante kwa sababu umekuwa Mungu mwema kwa ajili ya kwake. Nami ninamwombea mwaka huu 2024 ukawe ni mwaka wa maziwa na asali kwa ajili ya kwake. Ukampiganie katika vita zake zote, ukampiganie katika mambo yake yote, ukampe uchumi ulio bora, ukampe afya iliyo bora, ukampe mahusiano yaliyo bora, na akasimame katika uthabiti wa kiimani, akawe mwenye nguvu katika ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili. Ni katika jina la Yesu Kristo nimekuombea maombi haya, na yamekuwa kweli na yamekuwa ya kwako. Nisaidie kusema amen kama umenielewa. Mungu akubariki.